Kama kawaida, pesa yangu ni pesa yetu. Hiyo naye siwezi nikatoa kwa akili ya wanawake. Pesa yetu, pesa yangu ni pesa yetu na yako ni yako. Kwa hiyo kama kawaida, nikiwa na pesa nafanya kazi, wewe ndio unamiliki pesa yangu. Hiyo si makosa. Makosa iko mahali fulani, wacha nikwambie. Wajua haikubaliki kabisa, ni japo tu ni hali ya dunia ya kutafuta, lakini kama penzi bado ni changa ama ndoa bado ni changa, haifai mwanamke akae mbali na mwanamume kwa sababu masuala kama hayo ndio mwanake, unajua hapo bado ni vijana hawa, na katika hiyo hali unapata kwamba kidogo ameona, anakumbuka zile vitu mko mnafanya nini, nilikuwa natembea na yeye, sasa hivi angekuwa hapa nini, anaweza ingia katika majaribio, na akiwa mbali, ikiwa ako mbali na kila mara, kama ni mke wa ndoa, si mke kunguru. Kwa sababu nikisema mke kunguru, kunguru wajua ni aina ya ndege ambaye hauwezi ukamfuga. Mke wa ndoa anafaa atunze pesa yenu, akuje akuambie, manake mke ndio nyumba na mke ndio familia na mke ndio huwa ndiye daktari na mganga wa nyumba na boma. Mke ndiye anasimamisha boma, asiwe kila mara jamani, nitumie hela, jamani, nataka hii ile. Umempatia, sijakwambia kwamba nikupatia hela wewe nenda kwa hoteli kula, nimekupatia hela wewe ndiye ende uchague nguo ghali uvae uonekane wewe unavaa nguo ghali, wewe nimekupatia hela wewe enda usongwe nyele ile, yani kichwa kia mtu akiangalia kichwa chako inavutia. Kama sina hela ya kufika hapo, mwanamke inafaa ajue kiwango cha pesa mwanamume anapata, aambie mmewe nipatie hela. Mwanamke mjanja ni yule ambaye hataki akitumia hela anaweka, anahifadhi hela, anashtua hata mumewe siku moja anamwambia kwamba mume wangu njoo, nimenunua shamba mahali fulani, njoo uone shamba ndio hili. Lakini ikiwa ni mke kunguru, yeye akitumiwa hela anaweza kwenda bila shaka kwenda naye hata kwa disco na wenzake, na hapo hata unapata kwamba kuna wanaume fulani ambao hawana hela, lakini kwa sababu yako karibu na huyu mwanamke anampatia burudani, wanapata burudani pamoja. Huyu mwanaume huyu mke atachukua pesa kwa mumewe, yani mwanamke kunguru huyu, mwanamke kibiriti ngoma huyu atachukua hela kwa yule mwanamume ili wapate burudani na huyu. Na mwisho wa siku nakwambia kwamba ndoa ikiharibika, wallahi ladhina, nakwambia kwamba huyo mwanamume hauwezi akakuoa. Atakuangalia hivi akwambia kwamba nini tena, ati mimi nikupatie hela ya samahani, mimi na mahitaji, hawezi. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mwanamke ndoa, ni mwanamke wa kusimamisha boma, ni mwanamke msingi wa boma, anafaa kuangalia ya kwamba huyu mwanamume wangu anapata kwa kiwango gani cha hela, mapato yake ni kipi, inafikia wapi. Sasa ikiwa anapata mapato ya chini, msaidie, umuinue, umsukume ili apate kupapanua katika maisha yake. Atanda mwanaume aone kwamba nimeoa mwanamke, wewe ndio unanunua. Kama hamwezi mkakula nyama kila mara, kula mategere, kula mboga ya majani, kula dagaa. Jamani, pesa muweke. Mwisho wa siku baada ya miaka 10 mwambie mume wangu ndio hii, nakwambia kwamba atakutungia nyimbo, hata kama ni mwanaume ana sauti kama ya chura, hajui kuimba, atakuimbia siku hiyo.